Uwe kivumbi tifu.
Bwana Buruguja, kwema?
Kwa hiyo mambo anasemaje?
Safi.
Safi, maana kuona kwa mbali unajivuta tu unajiburuza bululu bululu bululu, mimi nikajua gari ndogo.
Panda twende.
Una mwili ka taxi.
Sawa.
Wewe naye kufanya mazoezi, sio mwili mzuri huo.
Mazoezi ya aina gani unaosema wewe nifanye?
Wewe unaweza kuona kwenda baharini unakimbia kimbia kule. Yote kwa sababu ya kupunguza mafuta.
Ah, kwa hiyo wanaofanya mazoezi wote wanapunguza mafuta. Alo kwamba wanaenda baharini kukimbia na wanaopunguza mafuta nani?
Haya kaga hivyo hivyo kamoja kambwa kumbe nini?
Wewe mbona unafanyaga mazoezi pua bado ni mkubwa hivi?
Oh, uko tena mbali. Haya safari ya wapi?
Ah, mwenzangu mtaani pamekucha. Tena kumechangamka. Mtaani hakujambo. Nakwambia hapa mtaani yani mambo yanaendelea si madogo kwa kweli.
Nini tena?
Aisha ametoroka.
Eh? Aisha akatoroka?
Ndio.
Aisha gani?
He? Aisha wewe umjui kumbe? Ulivyopita mtaani watangaza la mgambo la mgambo sijui Tila oa, ulijua Tila wa bibi harusi yupi?
Makubwa madogo na nafuu. Yaani nguvu zangu zote zile ninazozitoa kutangaza la mgambo.
Lakini yote wasababisha wewe. Kwa sababu wewe usingetangaza wala asingemtokea mtoto wa watu hivyo. Atakuwa amesharogwa mtoto wa watu.
Binadamu kweli wabaya. Hawakutaka ule mwana aende mbilini. Mimi nakwambia watu wabaya hivyo wewe. Usione watu unacheka nao, unakula nao, wanatembea, lakini hawakupendezewa kabisa ule bibie aende apike, awe na mumewe, hiyo ni husda.
Kwa hivyo bwana Buruguja, hapa mtaani kila mtu saizi anachangamka kwa ajili ya kumtafuta huyo mtoto. Naomba basi na wewe utusaidie.
Haya za hapa.
Salama tu baba, karibu.
Ah, asante sana da.
Naona leo umenitembelea.
Nakutembelea. Haya, shangazi yako yuko wapi?
Ah, shangazi katoka kaenda hapo sokoni mara moja.
Ah, sawa. Na huyo Aisha amekuja huku?
Aisha?
Ndiyo. Ina maana hakuja huku.
Ah, hajakuja.
Huyu mtoto ananivuruga, yaani ananivuruga hata sijui nifanye nini mimi.
Kwa hiyo nataka uniambie Aisha nyumbani hayupo.
Ninavyokuambia kaondoka kaacha kikaratasi tu.
Lakini unajua lisemwalo lipo na kama alipo jua linakuja. Zile mbiu za mgambo jinsi ninavyozitangaza mimi kwa nguvu zangu zote, wachawi lazima atapata habari. Tena ukifanya masiala yule atakayemweka chini ya mbuyu. Watu wanahangaika, Aisha yuko wapi? Aisha yuko wapi? Kumbe mnapita mwenzenu anawaona watu. Wow, jamani Aisha kapotea, Aisha kapotea. Mnapita mwenzenu anawachora tu. Nyui. Pengine kufanya masiala washamkata ulimi sasa hivi. Jamani maskini yule mwana kawa kosea nini? Kitoto chake kilikuwa kipole kile. Hichi kijiji jamani kina balaa, hichi kitongoji hichi kina kizaazaa.
Watu wamechanganyikiwa hapa mtaani, wako kwenye heka heka za kumtafuta Aisha.
We.
Kwa hiyo naomba na wewe basi utusaidie.
Nimekumbuka. Hilo dili. Yaani hilo bonge la dili.
Kivipi sasa? Dili la kuhusu nini?
Ai, we naye wa wapi? Sikia nikwambie bonge. Huo ni mchongo. Sikia, we fanya uchunguzi, fanya uchunguzi wa kina. Ukigundua kweli Aisha bado hajapatikana, mimi nakwambia nitachukua kazi ya kutangaza.
Mimi najua una akili zako, kumbe bado ni mbumbumbu. Hivi unakuja unasema tena mimi nikupe contact sio ya kutangaza. Pale mwanzo tulitangaza bila hela. Sasa hivi pia katangaza hivyo hivyo bila hela.
Wenyewe vipi? Wenzako wakiwa wanalia huku wengine wanalala. Mbona kwa bwege namna hiyo utakufa masikini? Sikia nikwambie, mimi sasa nina uwezo yule nikamtafuta, nikapiga promo, nikatangaza yule pale pangine kuna sehemu amemweka tu yupo. Na kuna uwezekano watu wanataka hela wafanye mambo yao, yule mtu amtoe katika mbuyu. Yule yupo tu. Pengine kuna sehemu yule kafunikwa gubi. Unajua kafunikwa gubi, alafu watu kimya wanasikilizia kali. Sasa kama kuna mipango ya hela inafanyika kidogo, yule anapatikana na anaonekana. Mimi sina kuna wewe ukijua hivi, wenzako wanajua hivi. Wewe ukijua hivi, wenzako wanajua hivi.
Ah, na wewe unajua hivi.
Ah, huko umefika mbali.
Sikiliza bwana Buruguja.
Hauwezi saizi kumtokea mzazi wa mtu ukamwambia kwamba mimi nipe pesa nipe mtu akatangaze kitu. Sasa hivi watu wana huzuni.
Wewe hapo usiwe mjinga. Mimi ninachofikiria wala kufanya masiala wenyewe tu. Unajua kuna mtu anaopenda mtoto wa mtu apate ndoa. Wamefanya figisu, washamloga, wamemweka chini ya mbuyu, wamemficha.
Lakini asababishwa na wewe pia. Kwa sababu wewe ulitangaza. Kwa nini utangaze? Tena sikiliza, naomba usiniharibie siku.
Mimi naona
Kama atakao nenda nyumbani kwao.
ah, sawa. Na yule kutoroka ana upwiru, yule ana upwiru yule.
Nipishege huko bwana. Utajua mwenyewe.
Kaka sana ndani.
Na katoroka toka lini?
Toka asubuhi mimi simuoni kule. Shangazi yake anamtafuta vya kutosha.
Na hicho karatasi kimeandikwaje? Kakiandika vipi yani?
Anasema eti kutokana na hii kadhia iliyotokea anashindwa sehemu ya kuutia uso wake. Kwa hiyo kaamua ende sehemu akajifiche. Nikajua basi amekuja huku kujificha.
Hapana, huko hajafika.
Huyu mtoto anatuchanganya. Yaani anatuvuruga kweli kweli, yani hata sijui tufanyeje, yani mtoto jinsi anavyofanya.
Aisha
Ah, mimi naenda kumpatia wapi huyu mtoto? Wapi naenda kumkamata saa hizi? Najua hili.
Na hata alivyoondoka yani hajamwaga mtu yoyote, kajua tu kuondoka.
Watakuwa niambia shangazi ya kwenda naye, lakini huko alikokwenda.
Unajua baba, Aisha ni mwari, bibi harusi, kawekwa ndani. Kwa hiyo shangazi yangu hawezi akatoka hapa akaja kumchukua Aisha akatoka naye, au Aisha akaja hapa afu shangazi akatoka naye. Sio kweli.
Hebu ngoja nikaangalie kwa wao wenzie wengine. Da.
Basi baba, wewe nenda, mimi ngoja nitaulizia marafiki zangu kama itakuwa wamemuona.
Mhm. Ha, vipi mbona uso umeukunja kama umepigwa ngumi?
Safi tu.
Mbona uko hivyo?
Nipo sawa.
Kawaida macho mekundu hayo, wasema kawaida. Ulikuwa unalia? Una neno wewe. Hebu nieleze una nini?
Hamna, sina kitu shangazi.
Una kitu? Sasa mbona leo umekuja hata kutabasamu pia utabasamu umekuja tu umenuna macho mekundu. Wewe usinitanie wewe. Hebu nieleze umefanywa nini? Kuna kitu gani kimetokea?
Unajua shangazi, haina haja ya kuzunguka wala kukuficha.
Mm. Mm.
Mama ameninyima chakula.
Alo, nimerudi. Leo nina bahati sana, nimeonana na Tira leo. Na hizi habari ni kweli. Hii shughuli kweli haitakuwepo.
Mhm.
Kwa sababu nimeonana naye Tira mwenyewe, nikazungumza naye mwanzo mpaka mwisho. Na akanieleza vizuri, nikamuelewa. Lakini tu cha ajabu kitu alichokifanya ambacho sikupendezewa, kaongea kihunihuni sana kiasi kwamba ambacho mimi sikufurahishwa na maneno yake au vitendo vyake vile vya kihunihuni. Eti oh, mimi kwanza huyo Aisha mwenyewe sikumpenda wala sikuwa na shida naye. Yaani hata sijui nimempendea nini. Mimi najihisi kwamba nimerogwa. Sasa nikamuuliza, kwa nini sasa umeleta posa, umeleta mali, nusu ya mali umeshaleta nyumbani? Hivyo vyote nimesamehe kwa sababu nimeshajigundua sasa. Kwa hiyo sina haja tena hivyo vitu. Kwa hiyo hilo jambo limekufa, mkae hivyo mjue kwamba hakuna hilo jambo.
Kaka yangu haya ni mazito. Lakini kaka, laiti ungenisikiliza toka mwanzo, haya yote yasingemkuta Aisha, kwa sababu mimi ni mwanamke na ninaelewa na nimeshatendwa. Ndio maana ulivyo Aisha alivyoniambia amepata mchumba, nikawa ninagoma kakaangu, kwa sababu kazi yenyewe ile aliipata wiki 2 zilizopita. Kwa hiyo ungemwacha akaendelea na kazi, akapanga maisha yake. Baadaye mambo ya uchumba yangepatikana. Siwezi kusema kuwa sasa hivi nakutupia lawama. Hapana. Ila Aisha alivyokuambia kuwa amepata mchumba, angalau watu wangechunguza. Lakini kakaangu wewe ukakurupuka. Ukaona hela za mali ni tamu. Haya, angalia kilichomkuta mtoto.
Kakunyima chakula?
Ndiyo.
Sababu sikakunyima chakula? Sababu kubwa iliyokufanya mpaka kunyima chakula ni nini?
Sababu wanadai simuheshimu yule mzee na yeye ndo alileta chakula.
Mm. Mm. Mheshimu babako mzazi wewe. Anafanya mamako madogo. Eh? Sasa wewe kama toa hela chakula, wewe ile nyumba si ya kwenu.
Si ya kwako ile nyumba wewe? Yeye analipa kodi mle. Sikiliza, sina mengi ya kuzungumza. Sina ya kuzungumza mengi, ila tu ninachokwambia mpaka sasa hivi, kafungashe vyombo vyako. Kachukue ndundu zako zote uje zako huku. Kama chai tutakunywa, tembele ndo kama ile mchana tutajipiga. Umeelewa?
Ndio.
Haya, mwachie na nyumba yake na nyumba wake.
Basi sawa shangazi.
Ah, karibu.
Ni sawa, ila nakubali ni kosa, lakini na mimi nilijali haki zake za msingi, ndio maana nikaweza kulikubalia haraka haraka. Lakini ningejua ningekusikiliza tu.
Sikiliza kakaangu. Siku nyingine hii ndoa najua ishavurugika. Ila siku nyingine Mungu atakapomjalia akisema amepata mchumba, kakaangu hebu chunguza. Sasa hivi makoo mengi yana matatizo yao. Eh? Unaenda kwenye familia nyingine huijui hata. Unakuta kumbe mfamilia huu ni wavuta bangi. Mfamilia huu una magonjwa ya kuambukiza. Una magonjwa ya kulisi. Kwa hiyo kakaangu unatakiwa kuwa makini kakaangu.
Ah, hilo naliamini, nimeshalielewa na sasa hivi nimejifunza vizuri tu.
Hivi ndio maana Aisha alipopata mchumba mimi nikasema jamani, hebu mwacheni kwanza mtoto asiolewe, afanye kazi.
Nimejifunza sana.
Oh, mwache olewe, mkaniona mimi ni mbaya, mkaona kama sipendi Aisha olewe. Eh? Angalia kilichomkuta sasa. Kaka wewe nayo siku nyingine umezidi. Siku nyingine uwe makini. Sio kurupuke tu, ukishasikia mtoto amepata mchumba unakurupuka tu. Yaani utafakari kakaangu, usiwe na tamaa.
Sasa kwa maana hiyo mimi sina akili na kurupuka tu.
Aka.
Sina akili au mimi ni mpumbavu?
Sasa hayo maneno kaka yanatokea wapi? Mimi sijamaanisha hivyo.
Haya basi sawa. Ngoja mimi.
Ila najaribu kukuelewesha hapa ili siku nyingine mtoto asije akapata majanga kama haya.
Sasa kwa usemi huo unanichukuliaje mimi? Unanichukulia kwamba sina akili au ni mpumbavu au ni mtu wa namna gani?
Hapana kakaangu, mimi simaanishi hivi. Ila mtoto alivyokuambia habari za mchumba, ungeacha kwanza ukatafakari kwanza nani anataka kumuoa. Eh? Ni familia gani ukachunguza. Lakini wewe ulikurupuka. Yaani ulichukulia hili swala rahisi sana.
Basi sawa, kama mimi sina akili au mpumbavu, acha mimi niende zangu.
Sasa kaka, sasa kwani mimi nimekosea wapi jamani?
Mimi nakwambia mambo ya maana. Wewe
Si tunaeleweshana?
Babu zangu.
Sasa unacheka kitu gani ndugu yangu? Mtu unafungwa unacheka, unafurahia kufungwa? Hii ya bure hii.
Wewe kula tu hapa. Unajua bana, huwezi kujua kitu kama kichungu bila kukionja.
Maana sio unaonja afu kumbe ulimwenyewe kufa ganzi. Huwezi kusikia ladha. Ngoja. Ngoja kwanza. Umchezo utaweza ndugu yangu?
Bila.
Maana umejitahidi labda sare.
Wewe wanangu nakuonea huruma sana ujue.
Huruma nini?
Familia zingine hazichezewi. Kuna zongo ndugu yangu. Wewe unalijua zongo wewe? Utajikuta uko Mbagala kwa miguu. Hisia zako zinakupa kama ndo katika tashirifu, kumbe unatembea na miguu tu. Ghafla unajikuta mara misheni, mara Kizinga, mara upo Sabasaba, mara Kipati, mara upo kwenu. Yule bibi anataka kumuoa ametoroka.
Sasa kama katoroka mimi nifanye nini?
Mimi nachokwambia, angalia familia zingine hazichezewi. Anakuambia kweli anakupenda, mimi rafiki yangu. Siwezi nikawa nasikia maneno afu nikakaa kimya. Kwa hiyo ni juu yako kulifanyia kazi au kuto kulifanyia kazi. Kama ikitokea kutokea mimi kwenu sinapajua. Nitapiga simu tu kwenu, nitaomba kwa mtu yoyote nipate hata namba za simu, nitawaambia jamani tayari huku. Wanafikiri watu wote wanakuwa vichaa barabarani wanakuwa wendawazimu. Kwa wanafikiri wao wanapenda wale? Wengine wanawakera watu, mtu mwingine akerwi.
Shoga yangu nayo wavuta.
Shoga yangu, una ukoko huo. Yaani itabidi ukifumua hizi uende saluni.
Au watu wa saluni dada, hela yote hiyo eti nikatoe 4,000 yangu kisa eti nienda saluni. Si uongo. Shoga yangu nina jambo.
Jambo gani hilo na wewe? Uishi na mambo.
Lakini hebu tuendelee tu kwanza.
Shoga yangu, hebu niambie kwanza hilo jambo ni jambo gani ili tuendelee vizuri kwa amani.
Hapi? Action.
Shoga yangu nayo wavuta.
Shoga yangu, hebu vumilia. Nywele zenyewe jamani mfupi, nywele zenyewe kipilipili. Sasa nisipovuta zitapendeza kweli?
Lakini vimezidi.
Kwa hiyo nikuache. Basi tulia.
Ehe, shoga yangu.
Niambie.
Kuna jambo nataka niseme.
Jambo gani hilo shoga yangu?
Unakaba?
Shoga yangu, kaba ninalo. Hebu sema una shida gani?
Basi sawa shoga yangu. Hapo kwa yule mama muuza mboga, yule mama muuza mboga hapo katikati hapo.
Ndio.
Juzi kati nimepita ndugu wangu. Naona ampa chai yule babatu kwenye kifuu.
Akishakerwa anafanya jambo lolote analolijua yeye.
Unaniomba mimi mabaya na mimi niwe chizi, si ndio?
Mimi sikombei mabaya, huu mji wa watu na umeuvamia vibaya. Sasa umekuja kwa mtu, kwa nini usiwe na hekima? Kwa nini usiwe na heshima? Ulikuwa unaniambia mimi sijui kutongoza. Kwa hiyo gia yako kubwa ajifanya unataka kuoa.
Kwa hiyo kweli unaona kwangu tu, mbona yako yasemi?
Mimi nabaki kwa msikilizaji tu nyuma ya spika.
Hivi ndio inavyotakiwa. Wewe kaa tu uwe msikilizaji. Haya mambo mengine niachie mimi. Mimi mbona nalipa madeni yako wewe sisemi? Unajua hamna kitu ambacho umeniuzi ndugu yangu kama kuchukua pesa ile ya shughuli. Umeshindwa hata kusema bwana shilingi 10,000 hivi nimpe rafiki yangu Tila. Umepiga yote ile pesa. Na unajua kabisa siku ambayo unapata ile kazi tupo wote Guruguja. Leo sio kunisahau mimi kunipa hata senti kidogo. Lakini haya yote umeona yafai. Unakuja kuyazungumza haya mambo ambayo hayana faida kwako. Wewe na kuhusu nini?
Wewe ndugu yangu, hela kama ile utatumiaje ndugu yangu? Wewe mtu una hekima zako rafiki yangu. Hela kama ile rafiki yangu huwezi kutumia mtu kama wewe rafiki yangu.
Kwa hiyo atakuniambia mimi nikitoka na hela ile nimeenda dukani gengeni nimetumia ile pesa, mtu anajua kwamba hii pesa imepitia katika jambo nini, jambo la ngoma au vipi?
Sasa wewe kama ungeona unataka hayo tungeenda wote kule.
Tuende wote wapi? Wewe ndio mfanya hizo shughuli, wewe ndio shughuli yako, ndio kazi yako. Mbona si mnatoa ndugu yangu? Au ndio vinaliwa kwa kungu tu, kwa mwali haviliwi?
Wanasema mchuma janga ula na nduguze. Na Wazalamu washaimba. Usimpe pole mwenye kilanga, asiseme kaonewa, amelitafuta janga.
Mimi nanihusu nini sasa? Au nimemtosha mimi? Sasa acha kuchalesha mambo ambayo sio kuhusu bwana.
Haya, tuendelee bwana.
Watu mtoto wao.
Usipanic blaza.
Naiba sasa hii kwa hapa. Yeye kama kaondoka mwache ende zake.
Kifudu hiki kichanazi au kifudu gani?
Hicho hicho dada. Kabisa ambia kunywa. Kunywa. Nimekwambia kula. Yaani bila hata woga. Mishia kaka watu.
Wewe muongo. Yule mama muuza mboga anawezaje kufanya hivyo? Mama watu mstaarabu. Mama watu mpole. Tukiwa na mambo yetu tunampelekea na atatupa ushauri. Anawezaje kufanya vitu kama hivyo?
Yaani bila hata woga.
Hili nalo jipya shoga yangu. Hivi una uhakika unachokiongea ni kweli au unaongea tu unalizusha?
Mimi ndo nakwambia tena yule mama bila hata huruma kwamba yule kaka tu hawezi kujinywesha. Yule kaka tu alazimishwa kula nakwambia. Shoga yangu mimi ndo nakwambia. Akipita hapa akijifanyia mstaarabu sana, ukimpelekea jambo lako akikupa ushauri, lakini roho yake hivi dada.
Usiniambie. Usiniambie yule mama ana roho mbili.
Tena usiseme roho mbili. Yule mama ana roho saba yule. Zamani walikuwa wanasema oh sijui paka na roho saba, lakini yule mama pia roho saba anazo yule.
Wewe acha mambo yako bwana. Yule mama mimi najua ni mstaarabu sana, hawezi kufanya mambo kama haya. Kweli ampe mtu kwenye chai kwenye kifudu?
Ampa hivi tena ninafaa kumchungulia mara mbili mbili. Nikashindwa tu kufika pale karibu kumwambia, lakini itakuwa ni umbea sana.
Ila shoga yangu, ili nakwambia ni siri. Tena siri kubwa sio kaisema.
Ma huku kaka na dada nusura kuoana, kiuliza sababu weti hawajajuana, wekisa zamani wazazi walichitiana. We mume alienda kazini, nyumbani kacha mkewe, we kumbe mkewe na mpenzi mwenginewe. Ile kurudi kazini mimba amepewa, naye bila ya kujua akaipokea, akamlea na mwana hadi amekuwa. Kivumbi na mengi ya kuona kwenye kivumbi, kuna mengi ya kujifunza mundani. Huenda ni wivu mapenzi ulitaka kuzua vita bwana, kwenda kazini kurudia na mkuta bwana, kuuliza maswali majibu alikosa bwana, mwanzo wa shari vita kutaka kuwana. Kivumbi na mengi ya kuona kwenye kivumbi, kuna mengi ya kujifunza mundani. Huku dada kapenda kaka yake, basi wivu gombane na ifi zake. Huku dada kapenda kaka yake.